Jessica rafiki yangu, habari yako?
Safi tu Rusi, vipi za siku nyingi?
Salama my dear, japo nimekuja ghafla kidogo bila hata kukutaarifu kwamba nakuja kwako. Niwie radhi kwa hilo.
Jamani,
Mbona unacheka jamani? Kwa nini Jessica? Unacheka nini? Mbona sijakuelewa?
Jamani, shoga yangu, umenifurahisha tu unavyoniomba msamaha eti kwa sababu umekuja kwangu bila hata taarifa. Mi sina mipaka hiyo, karibu tu, maana wewe ni rafiki yangu. Jamani, usinifurahishe basi Rusi. Karibu bwana, uwe huru.
Jessica kipenzi changu, dhumuni la kuja hapa kwako yote ni kwa ajili ya kukushukuru jinsi ulivyonisaidia. Umeweza kuongea na John mpaka sasa hivi John ni mwanaume wangu, tunaishi pamoja. Asante sana rafiki yangu. Najiona mwenye furaha kwa sasa tofauti na mwanzo. Wewe ni rafiki yangu mwema, umenitendea jambo zuri sana, asante.
Usijali rafiki yangu, mimi nawe tena kwa hilo jamani, hata usihofu. Mi nilikuwa napenda nione tu uko sawa, una furaha katika maisha yako, ndo hilo. Maana kuishi na mtu asiye na furaha sometimes inaumiza, ila nashukuru kwa sababu umerudi kwenye hali yako kama mwanzo, umekuwa mtu mwenye furaha kama binadamu wengine. Nimefurahi pia.
Rafiki yangu, muda umeenda, naomba niwahi nikampikie bebi wangu, si unajua tena mambo ya ndoa jamani. Asante rafiki yangu, asante kwa kuja. Usijali kuhusu hilo, naenda kamwandalie bebi chakula, usije ukapigwa. Kupigwa tena? Ah, shoga yangu, hayo mambo ya kupigana ni mambo ya watu wa zamani. Ngoja wakupige, wakisha kupiga wakakutoa nundu ndio utaelewa show. Wahi kampikie bwana wako chakula, muda ushaenda kwa kweli. Bye rafiki yangu, tutaonana siku nyingine. Sawa kipenzi, wasalimie home pia, karibu tena. Okay, bye.